Wakazi wa Kambi ya Juu katika kaunti ya Isiolo wanahesabu hasara kubwa baada ya kundi la tembo maarufu kama ndovu kuvamia mashamba yao usiku na kuharibu mazao. Tukio hilo likiwacha wakulima wengi wakiwa na huzuni kubwa, huku mwanamke mmoja akizimia baada ya kuhesabu hasara.
Na mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini? Sasa.
Kwa mujibu wa wakazi, tembo hao walikanyaga na kung'oa mazao katika mashamba kadhaa na kusababisha uharibifu unaokadiriwa kufikia mamilioni ya pesa. Wakizungumza na wanahabari, wakulima wengi wanasema walichukua mikopo ili kupanda mazao msimu huu na sasa hawajui watarejeshaje madeni hayo, wakiongeza kuwa ni mara ya sita kwa tembo kuingia katika eneo hilo bila suluhisho la kudumu kupatikana.
Rebecca Kimathi, mimi ni mkaaji wa Kambi ya Juu na mimi ni mkulima hapa Kambi ya Juu. Mimi asubuhi nilitoka kupigiwa simu kitu kama saa 11 nikaambia mandovu imeingia kwa shamba, ambaye hizo shamba ndio tunakula ndio tunakunywa. Kama saa hii leo mimi mwenyewe ndio nalipa loan yangu ya kwanza, manasari ndio hiyo imekanyangwa.
Na ndio inalipa hata manyumba.
Yaani imagine sasa sisi tumekuwa kama wakimbizi Isiolo kwa sababu mashambani kila mahali wanalia juu ya mandovu, hakuna mtu anashughulika. Sisi ni kama hatuangaliwi na ni kama serikali sisi haina haya na sisi. Kwa hivyo serikali ituambie kama sisi wakulima wataenda kututupa wapi? Sisi ndio chakula na watu wenyewe, hiyo serikali inategemea mkulima. Na siku ya leo mkulima ndio hiyo anakuja kuathiriwa na ndovu. Ndovu zimelala kwa shamba na si mara ya moja. Juzi ilikuwa hapa na hata wiki iliyopita ilikuwa. Kuna watu ambaye hata sijui hata hawezi rudi tena, at least hata wasema wanaweza rudi kwa sababu wamekanyangiwa, tumekanyangiwa, tumekanyangiwa. Sasa tunauliza tunakuja kulipa hiyo maloni na nini? Wakulima wanalia saa hii juu ya mandovu. Kila siku ni ndovu, kila siku ni ndovu. Si wapi?
Kona zote, shambani, shambani, shambani.
Kona zote, si Tigania, si Kambi ya Sheki, si mashambani, si wapi? Sasa si tunaenda wapi? Tunaelekea wapi?
Kwani haki yetu iko wapi?
Haki yetu iko wapi sisi?
Haki iko wapi? Haki yetu iko wapi?
Wakulima sasa mnataka tuende wapi?
Mimi naitwa Andrew Mola Ilere, mkaaji wa Kambi ya Juu na mkulima hapa Kambi ya Juu. Jana usiku tulivamiwa na ndovu. Ndovu karibu famili mzima ambayo inakuwa ndovu 12. Zilitembea area hii yote. Kama unavyoona zilituharibia kitunguu, katuharibia mboga. Kuna hata wale ambao miti zao za pamoja na nasari za maembe, ndizi zote zimekuliwa. Na hii kitu ni hasara kwetu sisi kama jamii ya hapa, kwa sababu sisi ni wakulima, tunategemea kilimo. Sisi sio wachungaji. Kwa hii miaka yote, hii mwaka imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ndovu hii ni mara ya sita ndovu imekuja hapa Kambi ya Juu. Na katika hii mara sita hakuna hata siku moja KWS imekuja ikafanya assessment mzuri na ikatulipa. Kwa hizi shamba zote ambazo zimekanyagwa ni shamba 18 na zilikuwa na kitunguu ambazo ni hybrid, zilikuwa na nyanya ambazo ni hybrid, zilikuwa na sukuma ambayo ni hybrid. Hiyo pesa yote estimation ya loss saa hizi tuna estimate not in 1 million but 3 million, kwa sababu sisi tunapanda vitu ya hybrid. Tuna supply Isiolo town na mboga, tuna supply Isiolo town na nyanya, na bado ndio inaenda mpaka Marsabit, inaenda mpaka Moyale, inaenda mpaka Mandera.
Na bado ndio inaenda Mandera.
You can imagine sasa hii wiki sisi hatuwezi kusupply kwa sababu ndovu imekula.
Imemalizwa.
Imemalizwa, tutasupply ni.
Tunashindwa hata hiyo pesa ile tulikuwa tu kila siku tunatoa loans, tutalipa namna gani? Kwa hivyo tunataka serikali kama itakuja ikuje itufidiishe mara moja.
Kwa majina mimi naitwa George Philip, mimi ni mkulima hapa Kambi ya Juu. Hii ndio kazi ambayo tumezoea kufanya, ndio tunapata na mapato yetu. Hii mashamba yetu ndio inalea watu, famili mingi, kuna watu wengi ambao wanafanya kazi huku ndani ambao wanapata mapato yao. So ndovu imetuharibia na si mara ya kwanza, zimekuja almost kama mara sita hivi, na ndovu ni nyingi sana. Imetuadhiri sana, imetukanyangia mashamba, imemaliza machakula zetu zote, mimea yote yenye tulikuwa nayo imefagiliwa. Yaani tumepatwa na shida sana na hii watu wa KWS. Tumepiga ripoti mara nyingi, si ati mara moja. Tumewaambia wanakuja wanajifanya wana assess huku na wanakuja tu wana assess na wakienda hakuna msaada wote, na kuongea mbaya, wanaongea mbaya, na si tumeathirika ng'ambo hii huko, kila mahali wakulima wanalia. So mimi venye ningependa serikali waingilie mambo kati, Waweze jua venye watatusaidia, kwa sababu unaona kuna wamama ambao wamechukua maloni, kuna mandugu zetu ambao wamechukua maloni huko ambaye hii ndio wanategemea, na ukulima ndio inategemea kwa hii kijiji yote mpaka town na hata nje ya Isiolo ndio wanategemea.
Naitwa Stella. Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia, hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini? Sasa ile stress gani Mungu wangu? Sasa hii ni maisha gani? Tumekufa na njaa, serikali iko wapi jameni? Tuangalie. Sasa hii kambi ya juu ni ndio tegemeo yetu, tunakufa na njaa hapa. Watu wengi tunalisha na hii mashamba, saa hii hata wana kitu ya kukula, wanatutegemea jameni. Pesa ya maruni ndio hiyo tumekula, serikali iko wapi?
Bas, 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 bas.
Joseph Egron, mkaaji wa kambi ya juu. Leo asubuhi tulipoamka, tuliamka na mstuko mkubwa sana. Maana hizi mashamba ambazo tuko nazo hapa hivi, na mmesikia wenzangu wakiongea, ndugu zangu wakiongea mambo mengi kuhusu haya mashamba. Haya mashamba ndiyo yanatusaidia. Haya mashamba ndiyo yanatulisha. Lakini nashangaa sana asubuhi ya leo tukiamka tukapigwa na butua, tukikuta mashamba zikiwa zimeharibiwa, zimekanyagwa na ndovu na zikaharibiwa kila kitu, na ni mimea ambaye tulikuwa tunatarajia ili kusudi tupate naye kipato. Ukiangalia hao wanyama hakuna kitu ambayo wanatuletea, ambaye wanatusaidia naye. Ni hasara wametuletea.
Ukweli ni hasara, hasara kubwa sana.
Ni hasara wametuletea na ni hasara kubwa sana. Ukiangalia leo hii umati ambaye iko mahali hapa hivi, ni watu ambaye walikuwa wamekuja kuangalia vibarua ndani ya hizi mashamba, ambapo kwamba ni kitu wameishi kukulia kwa hii mashamba.
Kukulia
Kibarua ambaye ataamka asubuhi apate hata kama ni 200, 300, jioni watoto wake wapate kula. Kwa sababu saa hii serikali haina kasi, tukaamua tukasema wacha tuingie kwa hizi mashamba.
umeme kulia
Kuna watu wamechukua malon, kuna watu ambaye hata bado hiyo mimea wako hawajaweza kutransfer kutoka nursery waingize kwa mashamba, lakini zimeharibiwa yote, Zote zimeharibiwa.
zote.
Na ukiangalia vile zimeharibiwa imetupeleka hasara kubwa sana. Sisi ndio tunaumia, serikali hakuna mahali inaumia. Hao watu wako hapa hivi leo hii asubuhi, hakuna mtu ataondoka hapa hivi aende KWS aende apewe kazi. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Tukisema sasa tutoke hapa twende tutafute kibarua KWS, hawezi tupea, watatufukuza. So hii ndio kazi yetu, hii ndio kibarua yetu. Sasa serikali haina kazi.
Kwa hivyo wachunge mali yetu.
So tunataka kujua KWS wanaamua aje na hao wanyama wao, kwa sababu si mara ya kwanza hiyo wanyama kuja kutusumbua kwa hii mashamba. Na kitu kingine, si eti kwamba hawana report, wako na report. Kila wakati ikiingia walikuwa wanapewa report. Kila wakati ikiingia wanapewa report. Tunashindwa, wanakosa kuchukua hatua ya kuja kudhibiti wanyama wao. Wanataka wafia hapa ndani ya hii mashamba waje watuletee shida, waseme sisi ndio tunaua wanyama wao. Hizi mashamba kuna mahali inafika kwekwe inatushinda, na hao wanaachilia, sisi tunapiga dawa. Je, ikija kupata dawa imepigwa kwa hiyo shamba ikule ikufe, watasema ni sisi tumezudia kukunini kuua.
Kwa majina naitwa Cyrus Kitonga. Mimi kenye niko naye ni mshtuko kubwa sana juu ya matarajio yangu venye nilikuwa nimetarajia sio vile inaenda. Sababu ukiangalia sasa hii maneno imetendeka hapa leo, naona kama imenirudisha nyuma miaka mingi sana, sababu ukiangalia kesho Monday watoto wako mid term, Monday wanarudi shule. Ile mboga ilikuwa inatarajiwa kupata mapato ya nini ya watoto wasome, saa hii hakuna. Hiyo mboga ndio matarajio ya chakula, watoto kusoma, mandao ile inatumika na kila kitu. Tuachana na hata manasari nini mboga, enda kwa manasari. Nasari ndio tegemeo ya kila mtu. Ukiangalia nasari ile imeharibiwa na hii mandovu, imeharibiwa nasari ya elfu mamia mingi sana. Sababu nasari ndio ukulima. Na kama nasari imeharibiwa na ni ya pesa mingi, utaenda kutafuta nini pesa ingine wapi? Ni wakati wa nini msimu wa shule ijafungwa, hata mtu vile anaweza sema ni kama ni loni utachukua mahali. Saa hii maroni ile tuko naye hata tujalipa hiyo mboga ndio tunategemea, hiyo kitunguu, nyanya ndio tunategemea kulipa hiyo watu maroni sao. Saa hii sasa ni magari itaanza kuja kutukimbisha kwa nini kwa mashamba hapa, wakikujia nini pesa yao ya maroni.
Na serikali bado inanyamaza. Serikali yetu ya ajabu, sisi hatuko msituni, ndovu ni ya msituni, watu ni wanini wa nyumbani. Sasa ukiangalia ndovu imekuja mpaka nyumbani, ukiangalia ile ni nyumba. Ingeingia kwa hiyo mboma, mang'ombe zote zimenini. Na ujue tena huku mang'ombe, ng'ombe pengine ikipatikana usiku imeenda na waisi.
Wakazi sasa wanataka KWS kuchukua hatua za haraka kabla hawajatafuta njia zao wenyewe za kukabiliana na tembo hao.
Hiyo vitu inakuja hapa kwa nini wanasema wanapea wakulima. Hakuna wakulima wanapewa. Chakula ile inaletwa wanaletea watu wachache, wanapea watu wachache kilo 2, kilo 1, hakuna kitu na hata sisi hata hatuonekani.
Hata tunaogopa iue watu, tunaogopa hata ndovu iue watu. Ama hii mandovu iue watu ndio wakuje kuombolezea.
Sasa watuambie kama ni mandrofu wakuje watumalize sisi, wabaki na mandrofu yao. Wabaki na mandrofu kwa sababu sasa tumefika mwisho kusema ukweli. Sasa leo tunaenda kuanzia wapi shwale?
Tumefika mwisho. Tutaanza wapi?
Tutaanza wapi?
Tutaanza wapi?
Sisi leo tunaanzia wapi?
Tunaanza
Wakulima hapa tuko zaidi ya wakulima 200. Wengine hata wameshindwa kuongea kwa sababu wamelala, wamepenti.
Wengine hata wamefenti tayari,
Sasa tunaenda wapi?
wengine wamepelekwa hata hospitali sasa nadhani.
Kwa hivyo sisi hakika sisi kabisa tumerudishwa nyuma na sijui ni nini inaweza kutufanya tena tuende mbele, turudi kwa shamba.
Mapresha imepanda. Ai. Turudi hapo kwa hii shamba, kwa hii mashamba.
Nini sasa tunafanya? Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini niko na uchungu sana. Kwa hakika niko na uchungu nikiangalia kazi, wafanyikazi wako hapa wengine hata hawajalipwa. Wanaongojea tushune kama ni hiyo mboga tuwalipe. Wengine wanaongojea wanalima hiyo kitunguu alafu tuwalipe baadaye. Alafu leo tutawalipa na nini? Wanakuja kutusimamia Saturday tuwalipe. Leo tutawalipa na nini? Nini tutawalipa naye? Ile mboga tunashunanga siku ya kesho Friday. Ndio hii yote. Hakuna kitu. Tutawalipa na nini?
KWS waweze kudhibiti wanyama wao na waweze kuja kuangalia hasara ambayo watu wa Kambi Juu wameenda siku ya leo kwa hizi mashamba, waangalie wajue vile watatusaidia, kwa sababu saa hizi tunaumia na tunalia mahali ambapo tutapata kingine ambacho tutaweza kurudisha naye hizi mimea.
So serikali waingilie kati watusaidie kwa sababu hii KWS wanashindwa kuzuia hizi mali zao. So kama wameshindwa nayo, sisi tunaweza wekea pia vizuri, kwa sababu tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana na mmea yetu venye zimeharibiwa, na huku ndo tunategemea. Na kama wanataka sisi tuwe majambazi, watuambie, sisi tuko ready kuwa hata yao majambazi.
Tunafanya kazi zetu, wengine wetu tumetumia pesa mingi sana, tuko na loans. Kuna vijana walipatiwa pesa na ile inaitwa pesa ile ya Nyota, wengi wao wakaingia kwa mashamba.
Nyota, nyota.
Saa hizi tunashindwa hata tutaanza kulipa namna gani. Kwa hivyo sisi tunapatia notice watu wa KWS, hatutaki mchezo kama so, lazima wakuje wahakikishe ya kwamba wamefanya assessment na tunataka malipo immediately.
Natakana tukompensetiwe sababu ile hasara tumeingia hapa. Serikali, president alitoa pesa ya nini ya kukompensate wakulima wenye wameadhibiwa na nini na ndovu ama wanyama wengine. Kwani hiyo nini pesa inakuaga wapi? Watu wa KWS hata wakiitwa hawawezi kuja, kazi yao ni gani? Sile ni parastato kubwa sana. Inafaa kuwa iko na magari, iko na watu wengi wa kwenda wakifuatilia mambo yao mahali iko, lakini hakuna kuwaona huku unaweza maliza hata mwaka.
Na wanafaa kufanya kazi 24/7.
Sasa ile hasara tumeingia hasara ya mamilioni mingi. Watoto hata ukiangalia watoto wako hapa, Mande wako shule. Hii mashamba ndio tegemeo yao. Sasa Mande wanarudi na mwalimu lazima kama ni chakula ya shule inatakikana. Na ile pesa tunatoaga kidogo kidogo ndio hii inaendaga kununua chakula. Sasa shinda inaingia mpaka kwa mwalimu, mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mzazi. Hiyo shinda inatufuata mpaka wapi? Umaskini sasa ituanzie. Na ile ni umaskini ile serikali kila wakati inasema watu mkulima inuliwe atoke kwa umaskini. Sasa ni umaskini tunainuliwa tutoke ama tunaingishwa kwa umaskini tena? Mimi sina kitu kingine ya kusema. Serikali tuangalilie.
Akizungumza hivi karibuni, Mohamed Madera ambaye ni kaunti warden alisema ukame unachangia tembo kuvamia mashamba wakitafuta chakula. Alisema maafisa wanapelekwa kushughulikia matukio hayo mara tu wanapopokea taarifa kutoka kwa wakulima na kuhakikisha kuwa walioathirika watapatiwa fidia baada ya kuripoti rasmi matukio hayo. Hata hivyo, alionya wakazi dhidi ya kujenga au kulima katika njia zinazotumiwa na tembo ndani ya maeneo ya hifadhi. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.